Akamwambia yule mwanamke na ajihadhari asile kitu chochote kilicho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi.
Akutumu na wajaza mkopo matumu kwa Kanyenge na Akiba. Na tumeteleza mpaka hapa tukafika hapa katika boma la Mheshimiwa Mama Mary Barasa ambapo kuna sherehe ambayo ilikuwa inaendelea katika boma la Mary Barasa, na duru zinasema kuwa Mary Barasa ametangaza kuwa atasimama uwakilishi wadi kiti cha uwakilishi wadi itakapotimia mwaka wa 2027.
Hayo yote yaliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, nakuomba tukuzuie ili Bwana akuomba na kuomba tukuzuilie ili tupate kuandaa mwanambuzi
Kwa hivyo hii ni sherehe ya wanachama ambapo yeye ni mwelekezi wa wanachama hao, ambapo kuna vikundi vitatu vya wanachama ambavyo anaviongoza na
kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa
kuwasupport kina mama. Kwa hivyo kuna vikundi vitatu hapa ambavyo vimetoka maeneo ya Chwele na Mwenyunyu, na tuko katika boma hili kuangazia hii sherehe, na utakuwa unatazama venye matukio mazito yalikuwa katika sherehe hii.
wanizuia, sitakula katika mkate wako na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa inapopasa kusongezwa Bwana.
Kwa hivyo usikuwe umecheza mbali na
Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba Manoa
labda tu inasemekana kuwa Mama Mary Barasa hakuwa ameonyesha kupingania kuwa mwanasiasa, lakini ni wakazi wa eneo hili waliweza kuonekana kuwa mwanasiasa, ndiposa wamempa mawaidha kuwa asimame kiti hicho, na wametia moto ndani yake moto na ilham akaamua kuwa anaweza kusimama kiti hicho na kuwa kiongozi katika wadi hii ya Maraka, eneo bunge la Mumias au eneo bunge la Webuye Mashariki katika kaunti ya Bungoma.
kwa kuwa Manoa hakujua ya Bwana. Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza. Haya malaika huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniulizia jina langu, kwa kuwa jina hilo ni la ajabu?
Kwa hivyo tuko hapa Webuye katika wadi ya Maraka ambapo sherehe ya chama inaendelea, na leo amekuja kumuona mwanachama mwenzake ili kumletea zawadi kadha wa kadha.
Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba.
Jina langu ni Michael Sifuna, na hivi ndio sherehe nzima au matukio mazito yalipokuwa katika boma hili la Mama Mary Barasa.
Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia, kwa maana ilikuwa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni katika pale madhabahuni.
Nikuonyesha hapo.